Na sehemu kubwa sana ya maelezo nitakayoeleza yatahusu jinsi ya kufanya uwepo wa Mungu uwepo kwenye maisha yako, au yani ili uishi kwenye uwepo wa Mungu ni mambo gani unapaswa kuyafanya. Samueli wa kwanza sura ya 19. Samueli wa kwanza 19. Samueli wa kwanza 19. Kianzia mstari wa 18. Tasoma mistari michache. Nasema hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko Nayothi, yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao. Haleluya, haleluya. Walipoona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Bado wako mbali, wamewaona tu Samueli, wale wana wa manabii wanatabiri, alafu na Samueli yuko katikati yao kama mkuu wao. Kitendo cha kuwaona, kitendo cha kuwaona tu, kuna kitu fulani kikaingia kwenye maisha yao, pap, walijikuta wanatabiri hata kama hawakutaka. Naye Sauli, mstari wa 21, alipoambiwa alituma wajumbe wengine, na wao pia wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Achana na mtu anayetembea na presence ya Mungu. Na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe, mstari wa 22, akaenda Rama, akafika kunako kila kisima kikubwa kilichoko kule Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akamjibu, tazama wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Kwa maana nyingine ni kwamba uwepo wa Mungu unaweza ikafika mahali ukawa mwenyeji wake, yani ukauhost. Ndio nachotaka kumaanisha. Unaweza ukauhost uwepo wa Mungu kiasi kwamba ukiwa uko mahali hapa, mtu yuko pale barabarani anaanza kusikia vibrations kutoka kwako zinazotoka kwenye kile ambacho umekibeba. Hicho kitu tunakiona kupitia Samueli hapa. Na Mungu ametukusudia, ametuokoa ili aachilie hicho kitu kwenye maisha yetu, kwa sababu ndivyo tutakavyorahisisha hata kazi ya kuathiri jamii zetu, kuathiri maisha ya watu, kuathiri mazingira tulio nayo. Yaani wewe unaweza ukaenda kuishi jangwani, ghafla pale jangwani, kwa sababu ya ile anga hewa ulionayo, pakageuka, majani yakaanza kuota, visima vikatokea, because you carry the presence of God. Mungu anaweza kageuza jangwa kupitia uwepo wake ambao umeubeba wewe, jangwa likageuka likaota misitu na mito ikatokea na maji yakatokea. Kwa nini? Ndani ya uwepo wa Mungu kuna kila kitu. Na ndiyo maana Daudi anatuambia neno moja tu ndilo mimi ninalolitaka. Uso wako maana yake ni your presence, uwepo wako. Usipoenda pamoja nami, ili andiko sijui kama ulishawahi kulisoma kwa umakini. Anasema hivi, usipoenda nami, uwepo wako usipoenda nami, tafadhali usitutoe. Anaongeza wingi. Wakati anaposema usipoenda nami, amepersonalize. Yaani uso wako usipoenda nami, maana yake my confidence katika huduma niliyo nayo is your presence. Bila ya uwepo wako siwezi kuwaongoza hawa watu. Ndio maana akasema uwepo wako usipoenda nami, afadhali usitutoe mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu alijua ndani ya uwepo wa Mungu ndipo kuna majibu ya kila kitu. Changamoto zozote utakazokutana nazo, majibu yako ndani ya uwepo wa Mungu. Wala hauhitaji kushika simu na kuanza kumpigia mtu fulani ambaye unafikiri yeye labda ana kaupako. Tatizo Tulilonalo siku hizi, wahubiri wengi, baadhi ya wahubiri wanatujengea mtazamo wa kuwategemea wao, ya kwamba wao ndio wana upako, alafu sisi hatuna. Kwa nikikumbana na shida fulani lazima nimtafute yeye. Kumbe kila mmoja hapa, Yesu, Biblia inasema pazia la hekalu Yesu aliposulubiwa likapasuka vipande viwili, ili hakuna mambo ya kuwakilishwa. Kila mmoja anaweza, ana access. Everybody has got the access kwenda mbele za Mungu, na Mungu akaachilia uwepo wake juu ya huyu mtu, akatembea na hivyo. Na Mungu sisi sote ni makuhani. Mungu ametukusudia tutembee na hiki kitu katika maisha yetu. Tunaona Samueli alifanya hivi. Hii ni mifano ya watu waliotembea na uwepo wa Mungu. Mhubiri akihubiri katika uwepo wa Mungu, hata watu hawasinzii. Mahubiri huwa yanachosha because there is no presence. Simple. When the presence is not there, watu watachoka tu. Lakini uwepo unapokuwepo mkubwa, yani uwepo wa Mungu unapokuwepo mahali. Leo wakati mwingine tunalaumia huyu mhubiri naye anazidisha tu muda. Anasema hili. Sasa kwenye ibada za kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, wakati Anania na Safira, Anania alipokuja kutoa taarifa kwamba Apostle Petro, hiki ndicho tulichouza, alafu akadondoka kafa akaenda kuzikwa. Alimkuta Petro yuko madhabahuni anahudumu. Biblia inasema hivi, yalipita masaa mangapi? Masaa mangapi? Matatu, ndipo na mke wake anakuja na gonga sneki zake. Mtumishi wa Mungu Petro, hii ndio Bwana. Akasema aha, haujui kilichotokea hapa na wewe unapita nje, na yeye akadondoka. Na Petro aliendelea. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie, kuna kitu tumekipoteza ndani ya kanisa. Ndiyo maana kuna complaints kama hizo. Sisemi kwamba nihubiri masaa matatu, lakini nasema nataka kuwaonyesha kuna kitu fulani ambacho nguvu yetu na jeuri yetu kikipotea, tumepoteza hiyo jeuri. Tukipoteza the presence of God, tumepoteza hiyo jeuri. Wenzetu wali survive because of the presence of God. Kina Musa walipita kwenye bahari ya Shamu kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Kina Elia walishusha mioto because of the presence of God they hosted. Elisha, ngoja niwaonyeshe jinsi ambavyo hawa watu wali host presence ya Mungu. Elia wakati anaongea na Ahab kumtaarifu habari za mvua na kumwambia mfalme, kimbia haraka sana maana mvua inakuja. Elia alimwambia mfalme hivi, Mungu wa majeshi, yani anaongea na Ahabu lakini anamwambia Mungu wa majeshi niliyesimama mbele zake, wakati yuko mbele ya Ahabu. Sio kama unaielewa hiyo lugha. Mungu wa majeshi nisimamaye mbele zake. Yaani tuko na wewe hapa lakini pia nimesimama mbele za Mungu wa majeshi. Ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. Amini Filipo katika Matendo ya Mitume sura ya 8. Baada ya kanisa kuteswa, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza. Uwepo, unapotembea na uwepo wa Mungu, huhitaji kutumia efforts kubwa sana ili watu wakusikilize. Ile hali ya hewa wage na wanasa watu. Inanasa, inashika mioyo yao, inashika fikra zao, inashika mawazo yao, inashika kila kitu. Anasema hutakiwi kusikiliza kitu kingine, focus na huyu hapa.
Na roho yake inakuwa ni kama inapata signal kwamba ukiendelea kumsikiliza huyu, kuna majibu ya mambo yako utayapata kutoka kwa huyu. Kwa watu wakamsikiliza, kwa sababu Filipo was talking from the presence of God. Hakuwa anaongea tu akiwa mtupu. He was talking from the presence of God. Wakamsikiliza kwa nia moja yale aliyoyasema, maneno aliyosema na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu. Ndio kila kizazi cha kanisa la kwanza kilikuwa kinaishi kwa siri hiyo. Kwa hawa watu, yani akifika mahali, akienda mahali, ilikuwa haihitajiki watu wataarifiwe kwanza. Yeye kuwepo kwake tu pale inatosha. Mungu anatamani atuinue. Mungu anatamani afanye kitu kwenye maisha yetu. Ifike mahali ukienda sokoni, hata kama watu hawajui leo kuna nini, ukafika pale sokoni watu wanaanza kutafutana, hujasema chochote. Ndicho kitu ambacho Mungu anakitazamia kutoka kwa watu wake, to carry his presence. Kwa tunaona Filipo ameingia tu Samaria. Maskini wa Mungu hajasema chochote. Unashangaa pepo linalipuka, linapiga kelele, linatoka. Sijui viwete wananyanyuka, vipofu macho yanafunguka. Wala hakukuwa na matangazo kesho kutwa siku ya Jumatano kuanzia saa 9 mtumishi wa Mungu Filipo kwa uwezo na mamlaka aliyepakwa mafuta atakuwa akihuduma. Hakuna fujo kama hizo. Lakini kule kuwepo pale, kule kuwepo tu pale na kile alichokibeba kilitosha kuwa matangazo. Kwa nini? He was walking with the presence of God. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinamfunika. Uwepo huo wa Mungu ukitembea nao, wakati mwingine watu wakikutazama wanaona umezungukwa na moto. Wakati mwingine watu wakikutazama wanaona umezungukwa na jeshi la malaika. Yaani wanakuona uko hata mara 100. Wanaweza wakaiona sura yako imejiduplicate mara 100. Yote hayo Mungu anaweza akayafanya. Na mtu akiyaona hayo, hata ukimshuhudia habari za Yesu hautang'ang'ana. Acha usumbufu ambao tunakutana nao, washuhudia habari za Yesu, unaanza kupigwa andiko na wewe. Muanze kubishana sasa. Wenzetu hakukuwa na muda wa kubishana. It was the matter of how much power do you carry. Hiyo ndio iliongea. Kila ulichokibeba. Petro anakutana na watu wanaotembea na uwepo wa Mungu. Hawahitaji hata kuimba wimbo wa kuabudu wa kuvuta uwepo. Sijui mnauvutaga umeenda wapi. Anafika kwenye mlango mzuri mwingine, kile nilicho nacho, such as I have, ndicho nitakachokupa. Petro alijua niko na kitu. Niko na kitu. Wewe una nini? Una nini ambacho kinaweza kikakupa jeuri ya kusimama mbele ya mganga wa kienyeji na kumshikisha adabu? Una nini? Petro, kama nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mwisho kuombaomba, nyanyuka, utembee kwa miguu yako, ufanye biashara, pate hela. Alinyanyuka hakunyanyuka? Sura ya 9, anaenda kwenye nyumba ya aina, anamkuta amepooza miaka 8. Miaka 8. Watu wanaotembea na presence ya Mungu hawahitaji kuimba wimbo. Sasa praise, hebu kuteni mnachemsha anga hapo. Ni kuishiwa kusiko kuwa kwa kawaida, ambako mtu mmoja hapa ajisikie vibaya kuanzia leo. Maisha ya namna hii. Nakuta wenyewe unaowategemea washushe uwepo na wao ni tabu tupu. Matokeo yake hakuna. Ndio maana inatakiwa ikifika mahali wewe uwe na hali yako ya hewa, ambapo ukiingia mahali fulani wewe kuwepo kwako pale kubadilishe kila kitu kilichoko mahali pale. Kama Fanya akina Petro. Petro akamkuta Ainea amepoza miaka 8, akamwambia Yesu Kristo akuponya. Ainea akanyanyuka pale pale. Biblia inasema hivi, miji miwili, sijui ni Sidoni na Lida, miji miwili, Biblia inasema wote walikuwa wanaijua hiyo habari, huyu mtu amepoza miaka 8. Biblia inasema kwamba wakamgeukia Bwana, miji yote miwili, kwa muujiza wa Ainea. Watu wanaotembea na uwepo wa Mungu, hata uwepo wa Mungu unarahisisha kazi ya Mungu. Unairahisisha kazi ya Mungu. Sasa nimetoa na mifano mingine, ila nilitaka kuwapa mfano mwingine wa mwisho. Mwinjilisti Charles Finney wa kule Marekani, ambaye kuna wakati alikuwa akiandaa mikutano, anaandaa matangazo, lakini kuna kipindi alikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza. Anaweza akaja hapa Arusha akakodi stadium, halafu anachofanya, wanaweza wakaja siku 10 kabla na hiyo timu, then wananena kwa lugha masaa yasiyopungua 10 kwa siku. Ribaba, wakipiga magoti masaa 10 wananena kwa lugha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Siku ya mkutano kuanza, anatoka anaanza kupita, sijui vizuri mitaa ya hapo Arusha mjini, anapita labda Kaloleni, anapita tu humo barabarani. Anapopita mle barabarani, ghafla wale wanaokutana nao ni kama kuna kitu kinamwambia hebu mfuate huyu. Wanaanza kumfuata, wanaanza kumfuata, wanamfuata kila anapopita, wanamfuata kwenye huo mtaa. Alafu anatembea yeye, wala hawasemeshi, anaenda kuacha Sheikh Amri Abeid. Anatoka tena anaenda mtaa gani? Anaenda kule soko kuu, anapita hizo njia, wote wanaomuona wanaanza yani unashangaa tu unamfuata, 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 anaenda kukuacha mpaka stadium inajaa. Ikishajaa ndipo anaenda madhabahuni, anashika maiki, anaanza kuhubiri. Usicheze, usicheze. Wako watu, Mungu yuko tayari kukomiti nguvu zake kwa kiwango hicho. Na wewe mwana wa Mungu naye nitazama hapa, wewe Mungu amekusudia ujumbe huu usikie leo. Anatamani ajifiche kwako, utembee na yeye kwa viwango hivyo. Tumechoka vitu vya kawaida kawaida, kunung'unika, kulalamika, kulialia. Inawezekana kama Mungu alifanya kwa kina Charles Finney, yule yule Mungu aliyefanya kwa kina Charles Finney ndio tunayemwabudu hapa. Vinginevyo awe amebadilika, hata siku hizi amekuwa mwingine. Maana kuna mchungaji mmoja alikuwa anauliza swali, hivi Roho Mtakatifu ambaye walijazwa mitume ndio huyo huyo na sisi tunaye? It's a very critical question. Kama kweli tunajifariji au tunasema tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini sasa kwa kina mitume, kina Petro, leo sisi tukihubiri Injili, yani watu wa kumpokea Yesu unawabembeleza, unawachimba mkwara kwanza. Watu wote fumbeni macho. Wewe hujafumba macho, fumba macho. Ukihakikisha watu wamefumba macho, ujue sasa kama wewe unataka kumpokea Yesu, Yesu anapokea. Kuna swala la kuona aibu kumpokea Yesu. It is simply lack of his presence ndio inapelekea hiyo. Kwa sababu kwenye mikutano ya Charles Finney alikuwa akiuliza wanaotaka kumpokea Yesu, mkutano mzima unanyosha kwa maelfu, lakini anakataa kuwaombea. Siwaombei leo, siamini kama kweli mnamaanisha. Mnamaanisha kweli kumpokea Yesu nyinyi? Leo siwaombei. Wewe unabembeleza hata kamkono kamoja tu na kakionekana hata kamoja. Ndio Biblia inasema mbinguni wao wanashangilia mtu. Mnashangilia wewe kama mtu kamoja.
I'm not downsizing it, but I want to just express how desperate we are for the presence of God kwa sababu ya matokeo tulio nayo ya Ukristo wetu. Nilipokuwa Kongo mwaka fulani, binti mmoja akawa anahitaji kwenye familia nilikuwa nimefikia, akawa anahitaji nimwombee. Anasema hivi, alikuwa ananiita baba, yani the way ninavyojisikia nilivyokusogelea hivi, nahisi ni kama niko mbele za Mungu mwenyewe moja kwa moja. Nasema binti wewe umesema kitu gani? Na ndicho ambacho Mungu anataka tufikie hiyo level. Unafika mahali ukimpa mtu mkono kusalimiana naye, anapigwa shoti fulani mpaka anajiuliza, tumishi vipi? Anaanza kufuatilia hicho ni nini? Kwa nini? You are carrying his presence. Mungu aliposema na Musa, alisema, yani kuonyesha presence ya Mungu, kijiti kilichokuwa kinawaka lakini hakiteketei. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kuonyesha uwepo wa Mungu mahali pale. Lakini pia wakati Israeli wanatoka Misri wanaenda nchi ya ahadi, Mungu alijidhihirisha kupitia nguzo ya moto na nguzo ya wingu. Walikuwa wakivitazama hivi, wanaviona kabisa vinaonekana. Uwepo wa Mungu una sifa tatu. Amina, una sifa zifuatazo. Uwepo wa Mungu unaweza ukauhisi. Sio kitu cha kinadharia, unaweza ukauhisi. Ukiwepo unauhisi. Kama haupo haupo, husikii chochote. Na naongelea uwepo wa Mungu, the Shekinah, yani uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Hicho ndicho ninachoongelea, kwa sababu tunaamini God is omnipresent, Mungu yuko mahali pote. Sasa siongelee hiyo kitu, mimi naongelea the manifest presence of God. Unaweza ukaonekana, unaweza ukauhisi, lakini pia unaweza ukaonekana. Ndio maana Yakobo nimesema Mwanzo 28:16 hadi 17, Yakobo alipoamka usingizini alisema mahali hapa panatisha kama ni bila shaka Mungu yuko mahali hapa. Uwepo wa Mungu unaweza kuuona na unaweza kutambua kwa sababu uko tangible unapofunuliwa. Katika Kutoka 33:9 hadi 10, Musa alipokuwa akiingia kwenye hema ya kukutania, wingu likishuka kwenye hema, watu wote walikuwa wanaona, ndipo kila mtu anatoka kwenye hema yake anasujudu. Na ndo hapa waimbaji wenzangu huwa nasema wakati mwingine tunatumia muda kuwahamasisha watu, kuwaambia sasa ni wakati wa kuabudu, tunyanyue mikono, tupige magoti. Ukisoma hiyo Kutoka, kwa sababu ya muda, ukisoma hiyo Kutoka, uwepo wa Mungu ulikuwa ukishuka kwa njia ya wingu kwenye mlango wa hekalu. Kila mmoja alisimama, watu walikuwa wanaangalia, wanasubiri. Wakiona wingu limeshuka, wote wanasujudu kwenye hema zao. Kusujudu ni tendo la kuabudu, la kuheshimu. Kwa sisi waimbaji tunatakiwa kuwekeza kwenye kutafuta presence ya Mungu ambayo tunapoimba, tukiimba from his presence, tukiachilia yale maneno kutoka kwenye uwepo wa Mungu, hatuhitaji kuambia watu nyanyueni mikono, watainyanyua watake wasitake. Kwa sababu uwepo wa Mungu unaweza kutambulika ukijifunua. Lakini pia uwepo wa Mungu umebeba utisho, unaweza ukaonekana. Unaweza ukaonekana katika nuru. Unaweza ukaonekana kama nuru. Kuna wakati watu wanaweza kukuona umezungukwa na nuru. Tena wakati mwingine wakaona kwa macho kabisa ya nyama, wanaona vitu ambavyo sio vya kawaida kutoka kwako. Na hayo yote Mungu ameyakusudia. Sasa ili uweze kuhosti uwepo wa Mungu, yako mambo ambayo Nitafafanua labda mawili kulingana na muda nilio nao, mambo mawili au matatu, lakini naomba niwatajie tu ili kuweza kuhosti uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, uwe na shauku na kiu na njaa ya huo uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Simaanishi kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kipengele ndani ya uwepo wa Mungu. Yesu alisema hivi, mtu akinipenda mimi, Baba, Yesu, tutakuja tutafanya makao kwake. Kwa sio swala la Roho Mtakatifu, ni swala la the whole Trinity of God indwelling your life. Ni uungu wote unakuja kukaa kwako. Hicho ndicho ambacho kuwa na shauku ya hicho kitu, uwepo wa Mungu. Hiyo shauku itakupelekea kwenye kitu cha pili, itakupelekea kuanza kumtafuta huyo Mungu ili uwepo wake uje. Kitu cha tatu, ili kuhosti uwepo wa Mungu, kuwa katika hali ya ibada. Matendo 13 mstari wa 2, nao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, ndipo Roho. Kwa ile mazingira ya kuabudu. Matendo 13:2. Lakini pia Ufunuo 5:8. Ufunuo 5:8, hiyo point. Lakini pia tafuta kuwa na muda wa utulivu na kumtafakari Mungu. Zaburi 1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti. Yani, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Matokeo yake ukifanya hivyo, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ndani ya uwepo wa Mungu ndipo kuna mafanikio, sio kwenye kununua udongo wa upako. Nimegusa nani maslahi ya watu. Yaani jamani, hayo yote ni mahangaiko tu. Majibu yote yako in the presence of God. Zaburi ya 46 nasema, njooni mnyamaze, myatazame matendo ya Bwana jinsi alivyofanya. 46 mstari wa 10. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Yaani anaongelea kwenye translation za Kiingereza hiyo acheni, amesema be still. Yaani tulia, pata muda wa kutulia, ujue ya kwamba Mungu ni Mungu. Maana kwa hali usivyo na utulivu hujui hata Mungu ni Mungu wa aina gani, maana huna utulivu. Ila ukipata muda wa kutulia ndio utajua huyu Mungu tunayemtaja ni nani. Tulivu na kutafakari. Kingine cha tano, usafi wa maisha, purity, pamoja na utii kwa Mungu. Usafi wa maisha. Umedhamiria kuishi maisha matakatifu? Yusufu na Danieli wakadhamiria, hatutajitia unajisi kwa chakula hiki cha mfalme, hatutajitia unajisi. Ulikuwa ni Yaani ilikuwa ni kuasi agizo la mfalme, lakini wakasema hata kama ni mfalme kasema, ila sisi tunavyojua kwa kile tulichokibeba, tukijichanganya kula hiki chakula kuna kitu fulani kitatokea. Wakasema hatuta. Yusufu, hatusomi muujiza wowote ambao Danieli na nani sijui walifanya. Hatusomi muujiza wowote ambao Yusufu alifanya. Lakini unashangaa Danieli na wenzake wanatupwa kwenye tanuru la moto, hawajasikia hata Mungu anasema na wao, nyinyi msiwe na wasiwasi, mkienda huko nitawaokoa. Hawajasikia kitu kama hicho. Lakini kwa sababu ya maamuzi waliokuwa wamesema tutaishi maisha matakatifu, Mungu anajitokeza, hawa watu kama hawa siwezi nikajificha. Anajidhihirisha kwenye ule moto, anawaokoa. Wangapi leo wana misimamo ya namna hiyo? Leo ukiwakazia sana watu kwenye mambo ya utakatifu na nini, wanaanza kukupa majina, mwenye misimamo mikali. Misimamo mikali kivipi? Yaani unaanza kupewa majina. Huyu ni mkali sana, ana misimamo mikali. Misimamo mikali ipi wakati ndio neno la Bwana? Nadhani nilishawaambia ushuhuda wa binti aliyekamatwa na kijana anataka kumbaka. Binti hakusema sasa nifanyeje sasa maana amesha nizidi nguvu. Hakusema hivyo. Akakumbuka Mathayo sura ya 10. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga. Akasema kwa jina la Yesu. Wewe kijana, kwa jina la Yesu hiyo dudu yako na iamuru ife sasa hivi. Yule jamaa akawa hanithi pale pale. Mpaka maana alimwambia mpaka kwa neno langu. Mpaka ilibidi alivyoteseka sana, baada ya miezi ikabidi akamtafute kwenye lile kanisa, akaenda kutubu. Alipomaliza kutubu, mchungaji akafikiri mambo yameisha. Akasema, mchungaji bado. Purity. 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 Naye akasulubiwa pale msalabani apate kumnunulia Mungu kanisa safi, takatifu, lisilo na mawaa, lisilojitetea tetea kutetea mazingira ya dhambi. Yani nyeupe ni nyeupe, inapigwa, hiyo ni nyeupe, hiyo ni nyeusi. Kama ni kupoteza kazi, acha nipoteze kazi. Kuna mtu wetu una worship, unaabudu kazi eti ili usipoteze. Unaabudu kazi, nitapoteza kazi. Sasa wako watu ambao walisimama wakasema, mniachie hii kazi, msiniachie. I'm not going to worship this. Mungu akiona una nia ya namna hiyo anasema huyu anastahili uwepo wangu, utembee pamoja na yeye. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Hicho pia ni kitu cha muhimu. Lakini kama kanisa, eklesia, kusanyiko la watakatifu, ili uwepo wa Mungu uwepo katikati yetu, umoja na upendo. Upendo na umoja. Zaburi 133. Ni vizuri ndugu wakikaa kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu katika Kristo. Hapa kuna Wamasai, kuna Wasukuma, kuna Wanyiramba, kuna Wanyaturu, kuna Wachaga, kuna Wapare, kuna Wajita, kuna Waha, kuna wanani. Hao wote wanaitwa ndugu tukikaa kwa umoja. Sio unafika mahali utanijua leo mimi ni Muha. Ha, jamani, imetoka wapi tena leo? Leo ndio utawajua Wakuria ni watu gani. Jamani, Ukuria unatokea wapi tena? Ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni, ndevu za Haruni yashukao mpaka upindo wa mavazi yake. Anaendelea, Na maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kanisa tukiwa na umoja namna hiyo, Mungu hasiti kushuka katikati yetu. Upendo na umoja. Naomba niseme kidogo tu kwenye hii point ya kwanza, labda niwape maandiko hivi. Shauku na kiu, Yohana 7:37. Uwepo wa Mungu unachokifahamu, unachokitafuta ni kiu iliyoko ndani yako. Kama hauna kiu, uwepo wa Mungu huwa hauendagi mahali ambapo haujahitajiwa. Kiu na shauku ulio nayo, hiyo ndio sababisha presence ya Mungu kushuka kwenye maisha yako. Yohana 7:37. Isaya 44:3 hadi 4. Kwa maana nitamimina maji juu ya nchi yenye kiu na vijito vya maji juu ya nchi kavu. Ukiwa na kiu, Bwana anaona hili ni shamba linalotakiwa kutembelewa. Na kiu hii ndiyo ambayo inakuwezesha hata ukisoma Zaburi 30 na Zaburi 42 mstari wa kwanza hadi wa 3, Daudi anasema kama ayala ayatamanivyo maji ya mito. Si mnajua Daudi alikuwa mchungaji wa mifugo. Kwa hiyo hiyo picha ya kama ayala alikuwa anaipata anapokuwa amewapeleka hawa ng'ombe au kondoo, ile hamu anayoiona wanavyoyakimbilia yale maji, wanavyoyatamani yale maji, akasema na mimi hiki kitu kinaitwa presence of God. Kama vile ayala, kama vile hawa mifugo ambavyo huwa wanayatamani, na mimi naitaka kwa kiwango hicho. Ndio maana ukisoma ile 63, Zaburi ya 63, ambao anaelezea kitu hicho hicho cha kiu, anasema kwamba E Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Malizie hii 42. Anaposema nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nikae mbele zake? Mstari wa 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Yaani mtu akiwa na kiu, kuna wengine watu tukiwa hapa kanisani, akiona watu wanabubujika anaanza kushangaa, kwani huyu naye ana shida gani? Ana matatizo gani? Ana matatizo gani? Mbona anakaa analialia? Nataka nikwambie wengine kiu walio nayo kwa ajili ya Bwana ndio kama ilivyokuwa inatokea kwa Daudi. Kwa sababu ya kiu, machozi yalikuwa chakula cha Daudi mfalme. Wewe hata kacheo tu mtaani huna. Mfalme alikuwa anamlilia Mungu, analia mbele za Mungu mchana na usiku. Na ukiwa na kiu, hii ndiyo itakuwezesha hata kuomba na kufunga, kuamka. Yaani kuna vitu ambavyo mimi kufunga kabisa, hapana, mimi siwezi. Tatizo sio huwezi kufunga, tatizo huna kiu. Huna kiu, huna kitu unachokitamani. Ndio maana ukisoma historia ya watu wote, ninapomalizia, inaonyesha watu wote waliotumiwa na Mungu, tena ni wachache, sio wengi, lakini wameacha matokeo makubwa sana katika dunia hii mpaka leo. Kina Idahosa, kina Babalola, kina nani, kina Kathryn Kuhlman. Ukisoma, ukifuatilia maisha yao, they were men and women ambao walikuwa wanapata muda wa kujitenga na kumtafuta huyu Mungu ili uwepo wake uwafunike, wakienda kusimama mbele ya watu, manifestations za Mungu ziweze kutokea. Mungu Anatamani mwaka huu tutembee na uwepo wake, lakini tunahitaji tuwe na shauku kwa ajili ya huo uwepo wa Bwana, shauku ya kutosha. Hiyo ndiyo itakupeleka kwenye kumtafuta Mungu isivyo kawaida.